Yes, ikiwa tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2022, tarehe ya bahati kweli kweli kutowahi kutokea duniani, nikiwa na maana mlinganyo wa namba nyingi ambazo zinafanana. Leo katika ulimwengu wa soka nimekuletea hali ya uwanja wa Manungu Stadium, ambapo siku ya kesho utakuwa unapokea mchezo wa raundi ya 15 katika ligi kuu soka ya Tanzania bara kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya kikosi cha Young Africans, mchezo ambao utachezeka kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Licha ya kwamba Mtibwa kutokuwa na hali nzuri, lakini msimu huu wamejitahidi kurejesha historia katika uwanja wao nyumbani, na siku ya kesho mashabiki wa soka duniani pamoja na hapa Tanzania wamekuwa na hofu na uwanja ambao unakwenda kutumika, lakini siku ya leo umeonekana uwanja huu ukiwa na hali nzuri kweli kweli, nikiwa maana pichi yake imeonekana ikiwa na usalama wa kuchezeka mpira wa miguu. Hii inamaanisha kwamba kesho tutaenda kupata burudani aina yake kama hali ya hewa itakuwa sawa. Ilinganishe kwamba mchezo ambao Mtibwa alicheza dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo mchezo huu ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, uwanja ulionekana kuwa na hali ambayo sio nzuri, lakini siku ya leo kama unapotazama hapo uwanja unaonekana ukiwa na hali nzuri, na kama utasalia hivi basi bila shaka yote tutakwenda kushuhudia mchezo bora ambao watu na wapenzi wa soka wanatamani kuuona kati ya Mtibwa dhidi ya kikosi cha Young Africans. Nikwambie tu ni mchezo wa kihistoria, licha ya kwamba Mtibwa wapo nafasi ya pili kutoka mwisho kwenye michezo yao 14 wakiwa na alama zao 12, huku Young Africans wao kwenye michezo yao 14 wakiwa na alama 36 kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara, huku ikumbuke ya kwamba Yanga toka ligi ianze hajapoteza mchezo yote wowote. Je, raundi hii ya 15 itakuwa ni heri kwake? Nisubiri na kuona. Nilikuwa ni mimi James Yebo ambaye nilikuletea hali ya uwanja wa Manungu Stadium hapa Morogoro.